Bana, kwa sasa hivi moja ya sakata ambalo linaendelea sana kwenye vyombo vya habari ni pale ambapo inaonekana waandishi wa habari wanahama kutoka chombo kimoja kuelekea kwenye chombo kingine, na watu wengi sana sasa hivi wameizungumzia Crown Media. So bana, jana Diva the Boss alikuwa na kitu chake ambapo ametambulishwa kama mwigizaji mpya wa tamthilia ya Dosari. Lakini moja ya kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakiona mitandaoni ni kuhusishwa kwa mtangazaji huyo wa Wasafi kwenda Crown Media. So hii imekuwa Diva jana aliulizwa hilo swali na kujibu kwamba ni kweli Crown Media waliweka pesa mingi sana kwa ajili ya kumtoa pale Wasafi, lakini mwenyewe alijibu kwamba moja kitu ambacho kimefanya mpaka amebaki pale ni ile hali ya kuwa huru zaidi kulingana na maisha ambayo anaishi na bosi wake, kwa sababu kama ni pesa, yeye ni miongoni mwa watu ambao wanapenda sana pesa. So kulingana na kiasi ambacho cha pesa ambacho amewekewa, huenda kweli angeenda kujiunga na chombo hicho kipya cha habari Crown Media. Wewe binafsi hili sakata unalionaje hapa kati? Watangazaji wanatoka huku, watangazaji wanaenda kule. Uone kwamba kuna namna kwamba tasnia yetu ya uandishi wa habari kuna namna inabidi ibadilike hivi, kwa sababu kuna vipaji vipya vinaibuka, lakini bado kunaonekana kuna ugombanizi wa vyombo vya habari, huyu anatoka huku anaenda kule. Wewe binafsi una comment gani juu ya hiki ambacho kinaendelea? Bana, hii ni Manara TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia follow Instagram kama Manara TV underscore. Tuko umetisha sana. Mimi ni Jen G's, man of the match, watoto wadogo wananiita baba, kipenda naitwa Venga Venga taya mtaa rap.